إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye anayestahili kuhimidiwa peke yake, na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa kwangu mimi katika siku hii ya leo, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuja kuonana na ndugu zangu katika imani kwenye mji huu wa Malindi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa jambo jingine lolote. Na hii ni katika dalili ya imani, jambo ambalo kwa muda mrefu ndugu yangu al-akh al-fadil Shamsu alikuwa akinihimiza sana ya kwamba fanya siku twende Malindi, fanya siku twende Malindi, ikawa ni kuakhirisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi alhamd, alikuwa anakadiria Ramadhani hii katika siku hii ya leo ndiyo iwe siku ambayo tutakuja kuonana katika mji huu ndani ya msikiti kama huu kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tutarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika lile kote ambalo alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari ya kwamba walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru waja wake na moto wengi, wa dhalika fi kulli layla, na kuwatoa huru ni katika kila usiku wa Ramadhani, mwanzo mpaka siku ya mwisho ya Ramadhani. Vile vile natoa shukrani kwa wale ambao al-ikhwa al-afadil jazahumullahu khaira, wasimamizi wa msikiti wakiongozwa na wenye kupeleka darasa hizi za Ramadhani baada salati dhuhri ndani ya msikiti huu. Allah amjaze kheri insha Allah na amjalie haya anayoyafanya ambayo si mambo ambayo ni rahisi katika mizani ya hasanati yake siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, na usimamizi mzima katika msikiti huu wa Sheikh Nasr. Tutarajia kwamba Machache. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik kukumbushana machache ambayo yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iwe ni jukumu letu haya ambayo tutakaoyasikia tusikae nayo sisi, la, kwa sababu Muislamu anaposikia jema zuri, ni amri, ni katazo, ashakuwa na jukumu na yeye kwenda kulifikisha kwa yule ndugu yake ambaye hakuweza wala hakubahatikiwa kuja mahali kama hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr asema, nadhara Allahu imra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'a farubba muballighin aw'a min sami'in. Nadhara Allahu imra'an, Allah subhanahu wa ta'ala anamrehemu mja. Mja gani ambaye anayeingizwa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala? Yupi ambaye ana sifa gani? Mja ambaye sami'a minna shay'an, alosikia lolote kutoka kwetu sisi, yani alosikia maneno ya Mwenyezi Mungu, akasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faballaghahu kama sami'a, na yeye mja huyu yale ambayo aliyasikia akayafikisha vile vile kama alivyosikia, asizidishe wala asipunguze. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kufanya kazi hii, yule ambaye tabia yake na mwenendo wake utakuwa ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu namna hii Allah subhanahu wa ta'ala anamtia katika rehema zake. Alafu akasema farubba muballighin aw'a min sami'in, farubba muballighin, huenda yule alipelekewa yale maneno hakuhudhuria darasa ya dhuhuri leo, yuko mbali, ampatikana na udhuru, aw'a min sami'in, huenda akayafahamu zaidi na pengine akayafanyia kazi kuliko yule ambaye alisikia. Kwa hiyo tutataraja kwamba insha Allah haya tutakaokumbushana Allah atupe tawfiki nayo sisi na wale ambao hawakuwepo watakaofikiriwa na maneno kama haya yawe ni sababu ya kuongoza. Ahbab fillah, miongoni mwa neema ambazo sisi tumepewa ni Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya kuleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni miongoni mwa neema na ni miongoni mwa fadhila kubwa. Hapana shaka ndipo ilivyokuja katika Qur'an Allah aliposema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa neema waumini ambao walikuwa ni masahaba wakati kama ule ila qiyam saa, wakati ambapo alipowaletea wao mtume min anfusihim, kutokamana na wao wenyewe. Alikuwa hatoki katika jinsi nyingine, alikuwa ni jinsi yetu wanadamu. Kwa hivyo ni miongoni mwa neema kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametumilizwa na risala. Risala hii amepewa ni Mola wake atuletee sisi na mafundisho ambayo alikuja nayo, ambayo alikuja nayo wakati ambapo watu walikuwa wamezama katika ujahilia, katika upotofu, katika ukabila, walikuwa hawana mielekeo watu kabisa, hasa katika mujtama ambao Ni taa ambayo yenye kung'ara, kwamba yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuyafuata, hapana shaka atakuwa yeye amefuata uongofu na amefuata njia ambayo ni ya wazi, njia ambayo ni yenye kung'ara. Na ndio akasema katika hadithi yake, taraktukum ala almahajjati albayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik. Taraktukum ala almahajjati albayda, na waachani katika njia nyeupe ambayo njia ile hapana shaka ni mwenendo wake na mafundisho yake. Lailiha kanahariha, usiku wake kama mchana, njia nyeupe. Alafu akasema la yazighu anha illa halik, hakuna ambaye atakayekuwa ni mwenye kwenda kinyume na mafundisho haya na njia hii akaenda njia nyingine, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa hivyo ikawa ni wajibu baada ya kutumilizwa yeye, akaja akafikisha ujumbe, akaja akamaliza risala ambayo aliletwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, akaondoka katika ulimwengu, akatuacha sisi katika njia nyeupe ambayo njia haina giza. Yeyote ambaye atakayekwenda kinyume atakuwa ameangamia. Kinyume chake ya kwamba atakayekwenda njia sawa na mafundisho yake, hapana shaka atakuwa ni mwenye kufaulu, kama ambavyo ilivyothubutu katika adila nyingi ndani ya Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mpaka hapa tutafahamu nini kutokamana na haya ambayo tulioanza kufungulia nayo sisi muhadhara wetu wa leo, ya kwamba sisi wajibu wetu ni kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah amemwambia ya kwamba yale aliyokuja nayo ni sirajan munira, ni taa ambayo yenye kung'ara. Taa kazi yake, ikhwa al-afadhil, kazi ya taa ni nini? Ni kumsaidia mtu endapo patakapokuwa pana giza, pana msingi, haoni, taa zimpotea, akawa yeye taa kama ile ikiwa ni katika ya mobaili au ni ya tochi, yuwaichukua yamsaidia na itamfikisha mpaka nyumbani salama salmini. Lakini yeye ikiwa ana taa ambayo katika mobaili leo ziko, anaitia mfukoni, antoka msikitini Masjid Sheikh Nasr, sala ya matarawih imemalizika, aishi wapi? Aishi kwa jiwa chini. Anapokwenda njiani, enda akikugua, enda akiingia huku, mara atakaingia msingi, tochi anayo, haikumfaa, hakuitumia, itakuwa ni faida gani? Badala ya kwamba anayo imsaidie, kule kuweko nayo inamletea madhara. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na risala ambayo alitumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila Muislamu hapana shaka ana fakhri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu mwenye adna iman, habatu khardali Kwanza. Lakini kundi hili bil asaf ni madai, bali anakuambia kwamba hivi ndivyo alivyofanya Mtume, wewe fanya hivi, na hili ambalo wewe ulikuwa umezoea umeliona kwa wazee wako, sivyo Mtume amfanya hivi, na ushahidi ni huu na hadithi ni huu. Badala ya kwamba yeye pale asimame na msimamo wa kuonyesha mahaba yake kwamba ampenda Mtume, awache na mazoea, afuate na dini, huwa yeye yuko tayari kupiga vita, huwa yeye yuko tayari atete na watu, huwa yuko tayari afanye lolote, asiache na mazoea, pamoja kwamba yeye wadai ampenda Mtume, afuate lile ambalo alilokuwa ashalizoea na kuliacha lile ambalo la Mtume. Na mtu huyu ni hatari. Allah asema katika Qur'an, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah asema katika Qur'an, waman yushaqiqi ar-rasul, yeyote yule ambaye atakayekuwa yeye ni mwenye kumkwenda kinyume na mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, baada ya kuambiwa mwenendo wa Mtume ni huu, akaletewa na dalili, wayattabi' ghayra sabili al-mu'minin, akafuata njia ambayo sio njia ya waumini ambao ni masahaba. Basi Allah asema mtu namna hivi, nuwallihi ma tawalla. Jambo la kwanza, adhabu ya kwanza ya kwamba nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule anakotaka katika upotofu. Yeye anaambiwa msimamo na Mungu, haki ni hii, huu ndio sawa. Asema mimi nitakaa na yale yale niliyokulia nayo, niliyoona wazee wangu, pamoja na kwamba ya khalifu na Mtume na mafundisho yake. Allah asema nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule anakotaka, yani ataelekezewa ile batil na mazoea yale ndiyo aelekee kule kule. Sasa huyo ikiwa Allah maneno haya ndio anasema ya kwamba atamlekeza katika kule upotofu, hatopata uongofu wa Allah. Waman yudlil llahu fama lahu min had, anayeongozwa na Allah hakuna anayepotezwa na Allah, hakuna wa kumuongoza. Ahbabu, huyu ndio mtu wa kwanza. Na kumfuata Mtume ni jambo ambalo la wajibu, kwa sababu adhabu ya Allah itamteremkia yoyote ambaye atafadhilisha ulimwengu, atafadhilisha babake, atafadhilisha mali yake, atafadhilisha starehe zake, aziweke mbele na kuziabudu kuliko alokuja nayo Allah na mtume wake, huyo atapata adhabu, kwa sababu kumfuata mtume ni jambo ambalo la wajibu. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ikiwa ulimwengu, ikiwa wazee, ikiwa wake, ikiwa magari, ikiwa jamaa, ya kwamba mtu Muislamu ataweka mbele na kujifadhilisha kuliko Allah na mtume wake, fatarabbasu. Mtu wa pili ni mtu ambaye ni mjinga, ajinasibisha ya kwamba yeye ni katika wafuasi wa mtume, lakini hana duali. Mtu wa tatu ni yule ambaye anayejinasibisha, anayejifungamanisha kikweli kweli, kimatendo na kimatamko, ya kwamba yeye lile analoambiwa ya kwamba hili latoka kwa mtume, yeye asema ahlan wa sahlan na iwatoe amri. Kwa hivyo, kwa muda huu tungependa kuzungumza haqiqatul ittiba' linabiyina al-muta', haqiqatul ittiba', ukweli wa kumfuata mtume ni vipi?
Anayemfuata mtume ni vipi? Ili mimi na wewe tuwe tutajipima ya kwamba je, kulingana na sifa ambazo tulizoelezwa kwa mujibu wa kitabu na sunna, mimi nimo katika wale atba'u rasul, katika wafuasi wa mtume? Ikiwa nimo, walillahi alhamdu wal minna, na ikiwa simo, najirekebisha, kwa sababu kama wanavyosema Waarabu, kullu yad'i waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahu bidhab, kila mmoja yuwadai ya kwamba yeye ana uhusiano na Laila na Laila akabisa wote. Ndio kila ambaye anayejifungamanisha ya kwamba yeye na kujinasibisha amfuata mtume na hali ya kuwa hana. Na leo ni jambo la kusikitisha, wengi katika Waislamu twasema, twajinadi, twajipachika majina ya kwamba sisi ni watu ambao ni wafuasi wa mtume, lakini suala ni kwamba je, kweli ni wafuasi wa mtume? Tutajua vipi ya kwamba kweli ni wafuasi wa mtume? Kwa sababu ni fakhri kwetu sisi, na natija yake utaiona hapa na kesho akhira, siku ya kufufuliwa. Allah atuambia katika suratul Isra, yawma nad'u kulla unasin biimamihim, yawma nad'u, siku tutakapowaita, kulla unasin, kila watu, kila sampuli ya watu katika umma tofauti tofauti, biimamihim, na kiongozi wao. Kila watu watakuja mbele ya Allah na nani? Na kiongozi wao. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake alipoisherehesha aya hii akasema ya kwamba hadha akbaru sharafin li ashabi alhadith lianna imamahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir asema ya kwamba aya hii ni sharaf kubwa kwa nani? Kwa ahlul hadith. Ahlul hadith kina nani? Ahlus sunna wal jamaa, wale ambao wanaoisimamisha sunna, wale ambao wanaojinasibisha na kumfuata mtume. Ibn Kathir asema kwamba sharaf kubwa ni kwa hawa, siku ambayo watu wakija mbele ya Allah na viongozi wao, hawa watakuja chini ya kiongozi wao nani? An-Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni jambo ambalo kila Muislamu alitamani siku ya Kiyama, insha Allah, tukifufuliwa tufufuliwe chini ya nani? Ya Mtume Muhammad. Moja kwa moja ni ashara ya kwamba sisi tufanye nini? Tumfaulu, na tutamwomba Allah atutajalie katika hao. Huko ni kufaulu ikhwa al-a'izza. Kwa hivyo wewe ni lazima uhakikishe ya kwamba wewe wamfuata mtume kikweli kweli, ndiyo utayapata haqiqatul ittiba' linabiyina al-muta', ukweli wa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Waislamu tuamrishwa katika dini ya kwamba sisi tumqallidi mtume na tuwe na taasub na mtume, tusiwe na taasub katika kutafuta kauli ya mtu mwingine yoyote ambaye asakuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kufuata watu na mtu akawa yeye Uislamu wake badala ya kufuata dalili na njia sawa akawa amfuata fulani. Mimi dini yangu namfuata shekhe fulani, msimamo wangu namfuata shekhe fulani. Sivyo hivyo, shekhe yule wamfuata kwa kwamba yale anayokwambia katika dini ya Allah ni ya qala Allah na qala Rasul. Lakini leo ikiwa asemana shekhe au asemana yake, wewe wamfuata kwa mujarrad kufuata. Haya ndiyo Allah ambayo aliwakemea nani? Ahlul kitab. Aliwakemea nayo ahlul kitab kwa kwamba walikuwa na tabia wao wakiacha maneno ya Allah wakihalalishiwa, wakihalalishiwa na wale mashehe wao na watawa wao wakakubali. Na ndio Allah akasema haya katika sura At-Tauba aya.
Liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun, ya kwamba ahlul kitab na Mayahudi na Manasara ittakhadhu ahbarahum, waliwachukua wale wanazuoni wao, waruhbanahum, na wale watawa wao, arbaban, wakawafanya miungu, min duni llah, kwa wasokuwa Allah, wakawaabudu watu. Kivipi? Hadithi ameipokea sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman ya kwamba lam ya'buduhu min duni llah, si kwamba wao hawakuabudu asokuwa Allah, walakinnahum ahallu lahum, lakini wao hao mashaka zao hao watawa wao, ahallu lahum, waliwahalalishia wao, waharamu alaihim, wakawaharamishia wao, fattabauhum, wakawa ni wenye kuwafuata. Hii ndio hatari. Kwa hivyo lile la sawa ya kwamba sisi tumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lile ambalo alilokuja nalo. Tunapoambiwa mwenendo wa Mtume ni huu na dalili yake ni hii, ikiwa yule anayesema wampenda, ikiwa anayesema wamchukia, wewe wajibu wako ni kufuata. Linalopoteza watu na linalopoteza waliopita ni kwamba wao badala ya kuangalia dalili na mwongozo sahihi walikuwa wakiangalia watu. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake cha Ar-Risala asema maneno haya: man qallada mu'ayyanan fi tahrim shay'in au tahlilihi wa qad thabata al-hadith as-sahih ala khilafihi wa mana'ahu at-taqlid 'an al-'amal bis-sunnah faqad ittakhadha man qalladahu rabban min duni Allah. Asema al-Imam Shafi'i, man qallada mu'ayyanan, mwenye kumfuata mtu ambaye makhsus akamwiga, fi tahrimi shay'in, katika kuharamisha kitu, yule anayemfuata akamwambia kitu kadhaa ni haramu na yeye akasema ni haramu, akamwambia kitu kadhaa ni halali na yeye akamfuata, basi na kuangalia, je, nimeharamishiwa kwa msingi gani, kwa dalili gani? Basi na kuangalia, je, nimehalalishiwa kwa msingi gani? Al-Imam Shafi'i asema waqad thabata al-hadith as-sahih, na hali ya kuwa imethibiti hadithi sahih ala khilafihi, kinyume alipokwenda, wa mana'ahu at-taqlid an al-amal bis-sunnah, ile taklid na kule kuiga kukamzuia yeye asifanyie kazi sunna, faqad ittakhadha man qalladahu rabba, atakuwa yeye moja kwa moja amemfanya yule ambaye anamfuata rabban ni Mungu. Ndio Allah akasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, hakika wao waliwachukua mashaka zao na watawa wao wakawafanya miungu asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Kwa hivyo msimamo wa Muislamu ili awe hakika amfuata Mtume, lazima ya kwamba anapofuata afuate jambo kwa dalili, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, walivyokuwa tabi'in, na vile vile walivyokuwa as-salafu salih. Hakikatul ittiba, ukweli wa kumfuata Mtume, ukweli wa kufuata Mtume ni upi? Ni nani ambaye ni mkweli kabisa anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sifa zake ni zipi? Sifa ya kwanza, anayemfuata Mtume kweli kweli, sifa alionayo na sifa ambayo ataka apambike nayo ili awe yeye ni muttabi'u rasul haqqan, taslimu an-nusus. Taslimu an-nusus ni kusalim amri mbele ya dalili. Yani wakati inapokujia wewe dalili ya jambo lolote, wewe usalim amri, maadamu ni aya na maadamu ni hadithi ambayo ni sahihi, usifuate matamanio yako kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waumini kama ilivyokuja katika suratu Nisa, Utaomba uongofu katika suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim, na utakuwa katika upotofu siku zote. Kwa nini? Na mpaka mtu anakufa katika upotofu, katika itikadi ambazo potofu, kwa sababu ni kwamba pale anapoambiwa haki, anaambiwa huu ni msimamo, akawa yeye anafanya khiari kana kwamba amepewa choice na Allah. Nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule anapotaka. Basi mwenendo wa mtume uko wazi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unapoambiwa mwenendo wa mtume ni huu, usishindane. Umefunga saumu ukamaliza, wakati wa kutoa shukrani zetu za ibada ya saumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka akaenda akiswali salatu al-Eid wapi? Kwenye kawanda, ndio sunna. Na pamoja msikiti wake una fadhila. Mimi na wewe ikiwa ni wafuasi wa Mtume, tufungeni misikiti yetu, twendeni tukaswalini, tutokeni nje tukaswali kama alivyofanya Mtume. Ni dalili ya kwamba wampenda kweli Mtume kimatendo, na ni dalili ya kwamba wewe ni mfuasi wa Mtume. Haqiqatul ittiba linabiyina al-muta. Ahbab, alama ya kwanza ni hiyo. Hiyo ndio alama gani? Alama ya kwanza. Na asema moja katika wanazuoni wa Kiislamu Al-Imam Tahawiya katika kitabu chake Sharh al-Aqida al-Tahawiya asema falwajib, ni jambo la wajibu, kamali taslim, kujisalimisha kwa ukamilifu lirasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wake, walinqiyadi liamrihi, na kunyenyekea amri yake, watalaqi khabarahu, na kupokea habari zake na mafundisho yake, bilqabul, kwa kuyakubali, watasdiq, na kuyaamini, duna an nuaridhahu, basi na kuyapinga. Haya ndiyo ya mambo ambayo yampasa Muislamu. Sifa ya kwanza ni hii, ataslimu linnusus, yani mimi na wewe na kila mu'min, ili aisabie kwamba yeye kweli ni mfuasi wa Mtume, lazima asalim amri. Kwa nini? Kwa aya na hadithi na dalili atakazopewa juu ya jambo lolote. Jambo la pili ambao huu ndio unakuwa mwenendo wa wema waliopita, suratul istijaba lillahi wa rasuli, uharaka wa kuitikia mwito wa Allah na mtume wake. Yani ya kwamba alama ya pili ni kwamba Muislamu anapolinganiwa na ulinganio wa Allah, anapolinganiwa na ulinganio wa mtume, awe yeye haraka, asichelewe. Akiambiwa jamaa, tulikuwa tukifanya hivi, lakini sunna ni hivi, pia wewe waambiwa ulikuwa ushazoea unapofungua somo wasema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, jambo ambalo tumelizoea, lakini ukweli ni kwamba hadithi hii ni hadithi ambayo haikusihi, wanazuoni wameidhaifisha. Kwa hivyo wakati wa kufungua somo yako utasema nini? Angalia dua ambayo sahihi alikuwa Mtume akiiomba baada ya kufungua somo: dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ndio dua ambayo Mtume alikuwa akisoma. Kwa hivyo ikiwa wewe ulikuwa ukifungua somo yako na dua hii unaiona katika kalenda inaandikwa Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, wote soma dua hii kuanzia leo. Wewe wote ni dalili ya kwamba wewe ni mfuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu moja katika sifa za mwenye kumfuata Mtume suratul istijaba, ya kwamba yeye ana uharaka wa kuitikia yani ulinganizi wa Allah na ulinganizi wa Mtume. Subhanallah, ikiwa kweli sisi tunataka mema, ndugu zangu Waislamu, tuamue kwamba sisi kweli ni wafuasi wa Mtume, kuna hasara kubwa mbele ya mahshar ikiwa hawa watafufuliwa chini ya bendera ya Mtume, chini ya kiongozi wao Mtume ndio atakayewaongoza. Wengine watakuwa na nani? Watakuwa na nani? Watakuwa na wale ambao watakuwa walikuwa wakiwafuata wale waovu wao, Yuhyikum. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi war rasul, uitikieni wito wa Allah na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, pindi wanapowaita nyinyi katika mambo ambayo yatawapa uhai wa moyo. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, ta'dhimu sunna wal intisaru laha, ni kuiadhimisha sunna na kuitukuza sunna na kuiani sunna. Kwa hiyo moja katika dalili, miongoni mwa dalili ya kuonyesha ya kwamba wewe ni mfuasi wa Mtume, an tuadhima sunnatahu, ni kule kuadhimisha sunna zao. Na ndivyo walivyokuwa as-salafu salih, walikuwa popote walipo wakiadhimisha sunna. Jionyeshe kwamba wewe ni sunna kidhahir na kibatini. Mavazi yako yawe ni mavazi ya sunna, swala yako iwe ni swala ya sunna, ni dalili ya kwamba wewe mpenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna masahaba mapenzi yao hayakuwa katika kumwona tu, angalia namna walivyokuwa. Sahaba amkwenda kwa Mtume kama alivyopokea al-Imam Daraqutni, amwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tunapokuwa katika ulimwengu leo tuko na wewe, huwa tupenda tukuone uso wako, tupenda tukae mbele yako tukuangalie na kusikiliza, na tunapokuwa majumbani mwetu tukaingiwa na hamu ya kukuona, twaja kwako, twaja kukuona. Lakini ya Rasulullah, tutakapokuwa katika pepo, wewe utakuwa katika daraja ya juu, hatukuoni tena, tutafanya nini katika pepo? Angalia hali ya masahaba ya mtu, jambo dogo. Allah akateremsha aya, waman yuti llaha war rasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yoyote yule ambaye atakayemtii Allah na mtume wake, Allah atamweka siku ya Kiyama maa an-nabiyyin, pamoja na mitume, was-siddiqin, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema. Atakuwa pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alama ya tatu, tuendelee na maudhui yetu, haqiqatul ittiba' linabiyina al-mutaa, uhakika na ukweli wa kumfuata Mtume. Jiangalie, jiangalie ukweli wa kumfuata Mtume ni vipi? Sifa za yule ambaye mwenye kumfuata Mtume kikweli ni vipi? Tuangalie mfano wa masahaba. Athari hii ambayo anaipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar radhiallahu anhu asema siku moja alitoa hadithi yenye kusema, la tamna'u nisaa Allahi al-masajid idha sta'dhanakum ilayha. Mtume asema msiwazuie wake zenu kwenda msikitini wapindi watakapoomba ruhusa. Bilal mtoto wa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma akamwambia babake, wallahi la namna'ahunna, wallahi tutawazuia. Babake amtolea hadithi, amwambia wallahi tutawazuia. Faaqbala alayhi Abdullah, Abdullah babake akamgeukia, fasabbahu sabban sayyi'a, akamtukana matukano mabaya, akamwambia, asema yule mpokezi, ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat, sijawahi kumsikia Ibn Umar akitamka maneno kama yale. Amwambia mwanawe, ukhbiruka an rasulillah, mimi nakupa habari leo maneno ya Mtume, nakwambia Mtume anasema, watakul wallahi lanamna'ahunna, wallahi tutawazuia. Akamtukana mtoto wake, akampiga vita mtoto wake kwa sababu alipinga amri ya nani? Ya Mtume. Hebu ndiko kumpenda Mtume kiukweli na kumpenda Mtume kiuhakika, na ndivyo alivyokuwa msimamo wa masahaba. Kwa hiyo anayempenda Mtume siku zote atakuwa yeye ni mtu La takhafu fillahi lawmata laim. Alama nyingine miongoni mwa alama za kuthibitisha wewe na mimi tumfuata mtume kikweli au hatumfuati, al-iqtida'u bin-nabi sallallahu alayhi wasallam, al-iqtida'u bis-sunnah والثبات عليها حتى الممات. Al-iqtida'u bis-sunnah ni kuifuata sunna, sunna ikawa kiongozi chako, wathabatu alaiha, na kuthibiti katika sunna hata almamat, mpaka kufa. Na ndivyo walivyokuwa salafu salih, walikuwa wao ni watu ambao walikuwa na hirsi na pupa na sunna, wakisimama barabara juu ya sunna mpaka kufa, mpaka kufa. Tuangalie mfano wa masahaba ambao wao ndio waliokaa na Mtume, sunna hii wakaipokea kwa Mtume. Hadithi alipokea al-Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Umar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, alimsikia Mtume akasema, inna Allah azza wa jalla yanhaakum an tahlifu biabaikum, Allah amewakataza msiape na baba zenu. Umar asema, wallahi, na apa kwa Allah, ma halaftu biha, sikuwahi kuapa kwa wazee wangu, mundu sami'tu Rasulullah, tokea siku nilimsikia Mtume naha anha, akikataza. Hakuwahi kabisa ya kwamba anaambiwa hivi ni wasawa kosa, basi akafunga. Abi Rafi, athari nyingine ya kuonyesha namna Muislamu kuonyesha mapenzi yake kweli na Mtume ni kwamba athibiti katika sunna, asimame katika sunna na mpaka kufa. Hapa napenda kukokoteza mpaka kufa ni vipi? Ni kwamba maadamu ndugu yangu waishi katika sunna ni neema kwanza. Na ndio al-Imam Ahmad bin Hanbal katika hadithi yake alikuwa akisema nini? Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam was-sunna. Na asema al-Imam Malik, as-sunnatu mithlu safinati Nuh, sunna mafundisho ya Mtume ni kama mfano wa jahazi la Nuh, man rakibaha naja, mwenye kulipanda ataokoka, wa man takhallafa anha halak, na mwenye kuacha kulipanda ataangamia. Nafikiri yako wazi maneno haya, ni neema katika neema. Kwa hivyo maadamu waishi katika sunna, maadamu msimamo wako ni sunna, na ndugu yangu Muislamu, mpaka kufa kwako wahusie watu wako, wahusie jamaa zako, wahusie ahali zako, ya kwamba siku utakapokufa wewe wapelekwa mbele ya Mola wako, upelekwa nini? Kisunna. Tatizo utakuta kwamba sisi utakuwa mtu wa sunna ni wewe peke yako, jamaa zako, watu wako hujawapa mwelekeo wa sunna, bali akhi habib, utakuwa kweli wewe ni mpenzi wa Mtume, ya kwamba sunna uwekwe na wewe na watu wa nyumbani kwako, na uwahusie ya kwamba nitakapokufa nataka nizikwe kisunna, sitaki fujo, sitaki kuadhiniwa, sitaki matanga, sitaki kuliliwa. Usia na ndivyo Muislamu anavyotakikaniwa afanye, ausie na siko lako, ausie. Hebu ndivyo mtu kuthibiti katika sunna hata al-mamat, mpaka wakati wa kuondoka. Abi Rafi asema, moja katika tabi'in, raaitu Aba Huraira, nilimwona Abu Huraira yasjudu fi idha as-samaa inshaqqat. Asema nilimwona Abu Huraira akisoma idha as-samaa inshaqqat, akasujudu sajdat at-tilawa. Faqultu, Abu Rafi akasema, nikasema tasjudu fihi, wewe wasujudu kwa sura hii? Akaambia naam. Abu Huraira akaambia ndio. Raaitu khalili sallallahu alayhi wasallam, nilimuona kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam yasjudu fihi, akisujudu. Abu Rafi asema fala azalu asjud, sikuacha mimi kuwa ni mwenye kusujudu kila niliposoma sura hii Haya ndio maneno ambayo hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wakati wanapoona jambo lolote, ahbabi fillah, wanapoona jambo la sunna wakajua ni sunna, hawaliwachi. Wanajua ya kwamba kuweka ndevu ni sunna. Nyumbani nani akipiga kelele amwambia nani wewe, hii ni sunna, bali ni wajibu kuweka ndevu. Nani akimwambia bwana kanzu unaipunguza, amwambia nani ndivyo sunna ilivyo. Sultani wewe kadhaa. Hivi ndivyo Muislamu atakaniwa alivyo. Haqiqatu littiba linabiyina almutaa, uhakika wa kumfuata mtume. Sifa zipi ambazo atakikaniwa ajipambe nazo ili awe yeye, mimi na wewe tuwa kweli ni wafuasi wa Mtume Muhammad, tuwe ni katika wale ahlu sunna, na wafuasi wale ni kidogo katika ulimwengu, kwa sababu Mtume anawaita ghuraba, wachache. Amewaitaje ghuraba? Kwa hivyo tukijiona kwamba ahlu sunna ni wachache, tusishangae bali kidogo. Ndiyo sifa ambayo alikusifu nayo nani? Mtume. Al-ghuraba nasu qalilun, ni watu ambao ni wachache ndani ya jopo la watu wengi. Man yasihim akthar mimman yuti'uhum, watakaowapinga watakuwa ni wengi kuliko watakaokubali. Kwa hivyo dawa ya haki siku zote kama hii dawa ya Mtume ni dawa ambayo inasifika kwamba watu nini? Ni wachache. Miongoni mwa sifa hizi as-sad'u bis-sunna, moja katika alama za dalili ya kwamba mtu ni mfuasi wa Mtume, as-sad'u bis-sunna, ay al-jahru bis-sunna, kuitangaza sunna, wala khalafa fiha man khalafa, hata kama apinga yule atakayempinga, yoyote atakayempinga apinge, wacha apinge, lakini wewe tangaza sunna hata kama peke yako, tangaza, wadaa hadhahu watawakkal ala Allah, tangaza, usijione mnyonge, dawa itafika. Na ndio da'watu rusul, na ndio da'watu ahli tauhid, na ndio dawa ya watu wema waliopita, walikuwa wao kwamba waitangaza sunna, na watu walipata tabu, mitume, maduat, ulama wa ahli sunna, ya kwamba walipata tabu kutangaza. Na kumbuka wakati mmoja, wakati wa sabinat, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alikuwa akitoa darasa msikiti wa Sheikh Nasr, akitafsiri amma yatasaalun an nabai al-azim. Akaja bwana mmoja hapa hapa msikiti wa Sheikh Nasr pale ubavuni, afanya kelele, amwambia mrongo wewe. Sheikh akaivua kofia, akaambiwa, akamwambia kwamba mimi babu yako, na tendo ambalo limtokezea hapa hapa. Baadhi ya wazee wa mji, Allah awarehemu, shekhe kuondoka, wakamtia yule bwana, wakamchukua yule bwana wakamtia ndani. Sheikh Abdallah akapata habari, akawaambia, mimi nilikuwa sina amri ya kumtia ndani yule, kwa hivyo mimi ni chief qadhi na nina nguvu, ikiwa ya kwamba hamtomtoa sikitendo baridi. Akatolewa. Hii ni dawa katika dawa nini? Mitihani katika dawa. Kwa hivyo mtu haogopi. As-sad'u bis-sunna, kuitangaza sunna ndio sifa ya mfuasi wa kweli wa Mtume. Wala khalafa fiha man khalafa, hata mtu akakukhalifu akakutazia sheria. Allah alimwambia mtume wake, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Fasda' bima tu'mar, weka wazi ulioamrishwa, wa a'rid 'anil mushrikin, wako watana nao. Na kila anayepinga sunna hayuko katika tauhid. Kila anayesimama na tauhid kikweli kweli hawezi kuipinga sunna, na kila anayepinga sunna usimtarajie kwamba atakuwa na akida sawa, lazima atakuwa na khalal katika akida. Kila jambo tukilitaja ahbab, tutaja na dalili na mfano wa masahaba, na mfano wa masahaba katika hizi ni hadithi hasan aliyepokea al-Imam Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Aliingia siku moja msikitini يوم Tutamalizia leo na jambo hili, talabu lhujja walburhan athabit alsahih. Maudhui yetu jamani, haqiqatu littiba linabiyina almutaa, ukweli wa kumfuata Mtume. Mimi na wewe ikiwa kweli ni wafuasi wa Mtume, ni katika ahlu sunna wal jamaa, insha Allah tutarajiwa kufufuliwa na chini ya liwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sifa zipi ambazo yatakatupamike nazo? Talabu hujja, siku zote ni mtu kama huyu ni mtu mwenye kutafuta hujja, wal burhan athabit, na dalili ya sawasawa as-sahih, ya kwamba analolifanya alifanya ala basira, alifanya kwa dalili, kwa sababu katika dini sisi haturuhusiwi kufuata mtu kiupofu kabisa. Hata mimi Naaman ambaye anazungumza leo, endapo nitazungumza yangu niwaambie yale ni yangu, basi nina haki ya kuambiwa al-akh Naaman ya kwamba haya ni yako, maadamu huna dalili tufuate, twataka dalili. Hatumwangalii nani ana kilemba cha Sheikh Abdallah kikubwa kama cha Mwanamize, ana nyumba kubwa, la, si kipimo. Kipimo ni dalili. Na ndio mwanachuoni Ibn Abd al-Barr asema kwamba la yu'khadhu al-qawlu li fadli qailihi, inma yu'khadhu al-qawlu bi dalalati ad-dalil alayhi. Kauli ya mtu haichukuliwi kwa utukufu wake na ukubwa wake ikawafanyia kazi, la, kauli ya mtu yachukuliwa kwa dalili. Na ndio Abdullah ibn Mas'ud asema, man jaaka bilhaq, anayekujilia na haki, faqbal minhu, ikubali, wa in kana ba'idan baghidha, hata kama ni mtu ambaye humpendi, si jamaa yako, lakini amkuja na haki itupiwe, ichukue. Na ikiwa humpendi, mimi nakwambia angalia ukutani, wewe usikiza haki ifuate. Wa man jaaka bilbatil, na yeyote atakayekujilia na batil, fardud alayhi, mrudishi naye, walau kana habiban, hata kama ni kipenzi huwezi kumvunga, lakini maadam ansema na batil mvunge. Tena qariba ni jamaa zako, lakini waliyadhu billah, mpaka dini na kijamaa, mpaka dini ukweli na nini kijamaa. Tuamwangalia ananena nani? Ah, fulani hapa shauri sana, ananena nani? Ni fulani, atafuata hata kama ni batil. La, wewe si katika ahli sunna. Haki ni haki, alhaqu ma wafaqa ad-dalil, haki ni ile inayofikia dalili. Na Ibn Mas'ud asema aljamaatu ma wafaqa alhaq walau kunta wahdak, jamaa ni ile inakuwafikiana haki hata kama ni mtu peke yako. Kwa hivyo sifa ya mwisho talabu hujja ni kutaka hujja, wal burhan, na dalili athabit iliyothubutu as-sahih. Hii ndio Uislamu. Sababu Allah atuambia qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani fasubhanallahi wama ana minal mushrikin. Qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania katika njia hii kwa Allah, ala basirati, kwa hujja na dalili. Kwa hiyo tutakalo sisi ni dalili. Tukienda kuswali kiwanjani siku ya Eid, twenda kwa sababu nini? Dalili. Hata siku moja Mtume hakuswali msikitini, na hadithi iliyokuja ya kwamba Mtume aliswali kwa mvua ni hadithi ambayo ni dhaifu, wanazuoni wa hadithi wamedhoofisha. Na huu ndio msimamo wa haki, wa hadha alhaq laysa bihi khafa, na hii ndio haki. Kwa hivyo mimi na wewe endapo itakuwa ni katika ahlu sunna na nataka kupambika msimamo wetu uwe hivi. Na ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, la yajuzu an yakuna ash-shay'u wajiban wala mustahabban illa bidalilin shar'i, haifai jambo lolote kuwa ni wajibu au ni sunna illa bidalilin shar'i, isipokuwa kwa dalili ambayo ya kisheria. Na anayeacha dalili akafuata matamanio ya nafsi yake, hapana shaka atapotea. Na ndio al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Miftahu Dar as-Saada akasema, man faraqa ad-dalila dhalla Sabil man faraka dalil, yule atakaye dalili na sunna na hadith sahih na dalili, basi dhalla sabil, atapotea katika njia. Wala dalila, wala hakuna cha dalili illa bima jaa bihi rasul, isipokuwa yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwe ni watu ambao tutakuwa ni watu rahisi katika masala ya sunna. Tusallim amri, inapokuja ni sunna hatuangalii watu wakhalifiana, lakini wao watagawanyika kwa sababu ya nini? Wa maneno ya Mtume, kwa sababu ni wajibu, kwa sababu alikuja nayo Mtume ni wajibu kuyafuata. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mtu wa sunna hasemi jamani ya kwamba tusigawanye watu, la, tukiacha kuifuata sunna jamani, tusifanye kwa sababu ya gawanya watu, watu watakwenda wapi? Mapenzi yetu yatakuwa wapi? Amri hii, aya hii utaiweka wapi? Na ni kwa mbali ya kwamba kauli hizi tutazitoa na bid'a zazidi katika nini? Miongoni mwa Waislamu na katika miji ya Kiislamu. Hakikatul ittiba linabiyina al-Mukhtar, ukweli wa kumfuata Mtume, sifa ambazo ataka apambike nazo yule ambaye anayejinasibisha na kumpenda Mtume, anayejinasibisha na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataraji kwamba haya mpaka hapa tuliyozungumza, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale watu ambao wenye kupambika au kujipaka na sifa kama hizi, na atupe tawfik na yale ambayo tuliyozungumza katika siku ya leo. Na napenda kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na al-akhu al-fadil al-Sheikh Yani Uthman, yani ya kwamba ambaye aliotoa mukaddima na wasimamizi na ikhwa wote ambao waliotukaribisha katika ukaribisho kama huu leo. Allah subhanahu wa ta'ala awape la khairi, na nitamalizia hapa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu